أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, nimefungua Suratu Shuara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno anasema, na wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na uchafu, na wakikasirika, wanapokasirishwa wanasamehe, na ni wale ambao wanamuitikia Mola wao na wanadumisha ibada ya sala. Wa amruhum shura bainahum, na wanaamrisha kushauriana, wanashauriana. Lakini vile miongoni mwa vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Shura ni amri ya Allah na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliambiwa na Mola wake, washawiruhum fil amr, shauriana na wao jamaa zako, sahaba zako. Ina maana watu wapeleke mambo yao kwa mashwera. Unaona Suratu Shura, kuna Suratu Shuara mbali, sura ya waimbaji au ya washairi, lakini hapa kuna Suratu Shura, sura ya kushauriana. Imekuja katika hadithi, wanaoshauriana huwa hawajuti, na mwenye kusali istikhara hatoki patupu. Endapo sisi tutapeleka mambo yetu kwa mashwera, basi nusra na msaada wa Allah upo pamoja na sisi. Lakini wanaopeleka mambo yao bila ya mashwera wapo katika silsila, katika nyororo ya shetani. Lakini pia ushauri ni amana, na anayeshauriwa ameaminiwa, mutashawar mu'taman. Mtu akikupa ushauri au ukimpa mtu ushauri, basi hakikisha ushauri wako uwe mzuri kabisa. Leo nataka ni washauri kina dada na kina mama vile vile, mabinti ambao wanasikitika, wanahuzunika kuingia katika ndoa. Mara nyingi kila anayeenda kuolewa hakuna anayeaga kwao kwamba wazazi wangu mimi nakwenda, lakini nakwenda kukorofishana na mume wangu, nitapigwa, nitalazwa njaa, nitafanyiwa kila jambo baya. Hata mkija kunitizama, mkiutizama huo uso utafikiri ni magari yamepata ajali. Kila mmoja hatarajii hayo, lakini kwa nini yanakuwa? Nataka kuwashauri kina dada ya kwamba huwa mwanaume hawezi kukuoa kwa sifa moja tu aloiona katika mwili wako. Mwanaume hakuoi kwa sifa moja, kwamba hiyo sifa moja tu ndio imekuwa sababu sasa amekuoa. Hapana. Huwa mwanaume ana tabia ya kuchagua sana.
aone hiki, aone hiki, aone hiki, aone hiki. Nikimaanisha ya kwamba usimwone mwanaume ambaye anataka kustareheka na wewe kwamba ni kweli sasa atakuoa anakupenda. Au usione kila mwanaume anayekutongoza kwamba sasa huyu mwanaume ananipenda ndo maana ananitongoza. Haina maana hiyo. Lakini mwanaume vile alivyoumbwa, maumbile yake anatamani. Utamanifu kwa mwanaume ni mkubwa sana. Sasa kuna kutamani na kuna kupenda. Dada wengi wametamaniwa wakajua wanapendwa, lakini ukiwa makini utatambua kwamba huyu wallahi ananitamani, hanipendi. Kwa hiyo ushauri wangu, nataka niwashauri kina dada kwamba usiwe mwepesi kukubali kuingia katika ndoa au kudai ndoa kwa sababu umefanya uchafu, umedeti na mwanaume yule ukaamini anakupenda. Kwanza mimi nakuhakikishia, wanaume tunajijua, mwanaume anayekupenda hawezi kufanya uzinifu na wewe, au mwenye nia safi ya kukuoa hawezi. Ukiona mwanaume yoyote kakuomba jambo hilo, mimi nakwambia wazi, bado hajakupenda, hajaridhika na wewe. Mwanaume alivyo, nisikilize vizuri, ana uwezo wa kudate, wa kujimai, wa kuseksi na mwanamke wa aina yoyote ile, lakini hawezi kuoa mwanamke wa aina yoyote. Haya lazima myaelewe, lazima mjue kucheza na hisia za kina sisi. Narudia tena, mwanaume anaweza kudate, anaweza kuseksi, anaweza kufanya jambo hilo na mwanamke yoyote, awe chongo, awe mrefu, awe mweusi, awe sio rangi yake. Pengine yeye ni mwanaume mweupe akadeti na mwanaume mweusi hausigeli na nini, awe mlemavu, anaweza, lakini hawezi kumwoa mwanamke yoyote. Mwanaume katika tendo la ndoa kwa muda huwa hana kinyaa, kwa muda huwa hana kinyaa, anaweza akadu jambo hilo na chizi yule muokota makopo. Tumeona machizi sisi wana mimba maskini, wanazaa, lakini ni chizi. Sasa fanya uchunguzi yule alomtia mimba, wafikiri ni mwendawazimu mwenzie. Usishangae alomtia mimba ni profesa. Sasa hujiulizi? Lakini kama ungeweza kujiuliza, ungepigia mstari ukasema, je, ashawahi kutokea mwanaume kamwona chizi mtaani anataka kumuoa? Anataka kumuoa? Sasa hapa ndo utaelewa kwamba mwanaume akikuomba majambo hayo tena kwa spidi na kwa vurugu, usidhani kwamba anaweza kukuoa. Na hapa kidogo tumekosea sana, na darsa itakuwa fupi, lakini ipeni masikio kidogo, nikunong'oneze ndugu yangu katika imani, na hata wewe ambaye sio Muislamu. Lazima utambue mwanaume akihitaji kucheza na mwili wako, mwanaume anaweza akakuona una baadhi ya kasoro, hakuridhika na wewe, lakini kuna kiungo kimoja tu kimemvutia, lakini akili yake anajua, huyu mimi siwezi kuoa, nioe wa nini huyu? Nioe wa nini huyu? Sasa ana kitu kimoja tu kimemtia tamaa kwako. Kwa hiyo kupitia kitu hicho anataka kukuona ulivyo, anataka kustareheka na wewe. Amepata tamaa, ametamani, lakini hajakupenda. Ametamani tu kitu hicho. Ili mwanaume akupende na akutamani, anatakiwa sifa anazozitaka nyingi zienee katika mwili wako. Sasa huyu mwanamume huyu kama ametaka kufanya machafu na wewe, wafikiri atakuja moja kwa moja tu akwambie naomba twende tukafanye machafu? Wewe mwenyewe utamchukuliaje?
Na umeona wapi jambo hilo? Dada, mimi nimekuja, naomba mimi na wewe twende guest house tukazini. Umeona wapi jambo hilo? Yeye mwenyewe anajishtukia, ataona amekudhalilisha, amekuona mnyama. Sasa gia ya kukupata, ataanza kukuwekea wazi uongo. Mimi bwana nataka kukuoa, nimekupenda sana. Mara nyingine maskini ukauliza umenipendea nini? Akamwambia mimi nimekupendea kila kitu, lakini huna nia kunichezea kweli? Ambia mimi hasa nataka nikuoe, nina nia na wewe, nakupenda sana mimi nakuambia. Anaanza hivyo, tuanze urafiki, tufanye hivi. Mara nyingine akakuletea na zawadi, kuna kitu tu anahitaji. Uchumba unaenda kidogo, mara anakuambia hebu tuhakikishe kama tutaoana basi tutoke mara moja, na wewe unatoka, na wewe unatoka, na wewe unatoka, na wewe unatoka. Alama ya kuwa kwamba anataka kustareka na wewe, hakupi ukweli wa laifu yake. Huyu mwanaume anataka kustareka na wewe. Sasa kwa bahati mbaya, akishastareka na wewe amejaza uongo mwingi, mara nyingine anajifunga na ule uongo. Anaweza akaja mwanaume akamponda mtu, akamponda pengine mke wake, ambia mimi nataka nikufanye mke wa pili. Kwa nini? Lakini mimi nina wivu. Akamwambia mimi ndo namtaka mwanamke hasa mwenye wivu, mke wangu hana wivu. Alafu mimi bwana, mke mmoja haniwezi, mimi nataka kujiachia, ndio maana naongeza mke. Inakwenda inakwenda inakwenda, yani mimi nakuambia hata mke wangu kaniruhusu. Akuruhusu mwanamke akuruhusu wewe kwa sababu gani? Anatoa sababu za uongo. Alafu vile vile watoto bwana, nataka kuwa na watoto wengi. Na wewe naye ukaingia 100%, lakini ukweli wa maisha yake hakupi. Vipi, umejenga au umepanga? Nitakwambia usijali, wewe wacha twende kidogo kidogo. Unakaa wapi? Nyumbani kwake hakuoneshi. Sasa mara nyingine anaongea mengi, takusomesha, takupa hiki, na kuambia nimekupenda, mpaka wewe bila kuchuja unaingia kichwa kichwa, unajua huyu ananipenda, ananihurumia muda wote. Akishika hiyo simu, I love you, I love you too, hi, what's up, uko wapi hivi sasa? Oh, nice. Ngoja anaangalia. Mara nyingine hata hicho kizungu hajui, aenda kuuliza, hivi mtu nikimwambia nakupenda sana, nimekufa kwako, nimwambieje kwa kizungu? Hebu niambie. Unakuta anaandika pale maneno, anaendeleza anaendeleza, nakupenda, nakwambia, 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 wewe umekwenda na maji. Mwisho kabisa unakuta unamwamini, unatoka naye, mnaenda kufanya machafu, na vile unavyofanya naye machafu, anakuambia wallahi sikuachi, nimekuona ni mtu wa tofauti. Sasa inafikia stage ameongea uongo mpaka unamsonga ule uongo. Inafikia stage wewe kila siku, sasa utanitambulisha lini kwenu? Basi nioe basi. Huku akiona imezidi hawezi kukuambia mimi sijakupenda. Sasa akikaa na wewe anashindwa kuongea, kujitetea, unakuta anakupa mzizi tena, nitakuoa mimi, nakuambia wewe umeniambia leo sijui nini, haya basi hujui kumbe unamlazimisha, mwisho anaoa tu hivyo hivyo, kwamba da, sasa hapa nitachomokaje jambo hili, na nishamdanganya sana, lakini sio choice yangu. Mwanamke mbaya anasema hivyo, yani mwanamke mbaya kama dudu alivyo, kufuru ya hali ya juu. Nitamweka wapi? Yani roho yangu nyeusi, kwanza ananuka, anatoa harufu, yani sijamkubali. Tafuta ushauri, bwana, kuna mwanamke mmoja kaniganda kweli kweli, unamwachaje? Wenzi achana naye, wa nini huyo bwana? Nitaanzia wapi? Alafu yule mtoto unajua ana swali yule, alafu unajua kaning'ang'aniza siku moja, kanikutanisha na shangazi yake, nitatokaje tokaje? Hayo ndo maneno hayo. Mwisho kabisa hamjui lolote, mnaingia ndani ya ndoa, anakuambia sasa itabidi tufanye siri, so mama yangu alikuwa hataki kwa sasa hivi nioe. Unaolewa, hajui mama, hajui baba yake, hajui yoyote. Mwisho kabisa hakuna zamu. Mwisho kabisa anakuchukia. Akisikia umebeba mimba kiama, una haraka ya nini? Sasa huyu mbona anakasirika? Anajua huyo mtoto hatompenda kwa sababu mama yake hampendi.
Na hakutegemea ikawa hivyo, basi mwisho ndo unakuta unapigwa kibuti. Ndo hivi visa vinavyoelekea katika ndoa, kwa sababu ulitamaniwa na we hukujua kwamba mimi kanitamani hajanipenda. Sifa za mwanaume ambaye anakupenda, kwamba huyu anakupenda na anataka kukuoa, hataki kukuchezea. Hivi unaamini ndugu yangu Muislamu, wako wanaume zaidi ya mmoja, zaidi ya mmoja anaweza akampenda mwanamke halafu shetani akawaghuri mpaka wakafika sehemu mbaya, akalala na yule mwanamke. Yani unamkuta mwanaume mwenyewe anamtaka yule mwanamke, mimi naomba hivi hivi, kweli unavyonipenda unanikata. Mara yule mwanamke anakubali, alafu yule mtu pale pale anasema lakini siwezi kusubutu, a'udhu billahi minashaitani rajim, mimi nataka inshallah nikushuhudilie siku ya kukuoa, mimi nitaka tu kuhakikisha kweli wewe ni mwari. Alhamdulillah, tulete istighfari kwa yale yaliyopita. Anamwacha, yani mwanaume ambaye anampenda mwanamke kisawasawa hawezi kumfanyia uchafu wa uzinifu, na alama kwamba huyu kweli ananitaka, anataka kunioa. Miongoni mwa mambo anayoyatanguliza mwanaume ambaye anataka kukuoa, la mwanzo, anapenda sana kuweka uhalisia wa maisha yake, kana kwamba hajiamini. Yani ameghurika na wewe, anakupenda kisawasawa na anakutamani. Sasa huyu cha mwanzo utaona inshallah, mimi bwana hivi sasa nataka nitafute chumba changu, kwa sababu nilikuwa nakaa na wazee, nilikuwa nikiwalea na wazee. Ina maana anakuonyesha reality ya maisha kwamba mi bado sina chumba, nataka kujiandaa. Anakupa uwazi, na kama hata amefanikiwa kidogo atakuambia hata kama ana mke mwingine lazima ataje, alhamdulillah, na nyumba yangu iko pahala kidogo nimeisimamisha haijaisha, lakini nina kigari hivyo hivyo kibovu na nina maduka mawili matatu hivyo hivyo, lakini inshallah ndio hivyo hivyo. Yani anataka akushawishi ujue ana hiki ana hiki, hakuambi kila ambacho anacho, lazima akuweke wazi. Huwa anaeleza mengi, anaeleza kuhusu mama yake, anaeleza kuhusu baba yake. Yani anataka tu wewe ujue chachu ya kazi zake, mafanikio yake, anapata nini kazini. Mara nyingine akatia hata na uongo, ujue tu ili ukubali uje katika maisha yake, uwe mke wake. Huyo anakupenda kweli na anakuheshimu, na utamkuta stories. Hapendi kuchatichati na wewe mambo ya matusi matusi, hapendi kabisa. Ana distance, ana kizuizi. Utamkuta dua nyingi, na mara hii kama kweli anakutaka, ule ujabari wake na kama ana ushetani wake wote anauficha, kilima cha Allah kinakuwa kingi kwako. Atakutumia message, hai, salamu alaikum shasali, basi usisahau kuniombea dua Allah. Alafu ukijibu tu inshallah sijaswali, utaona kama utafikiri mujahid, jitahidi bwana, unajua maisha mafupi haya, inshallah nakupenda. Ukijibu tu inshallah, shukran kwa ukumbusho, hapo hapo pia usisahau kuomba dua, Mwenyezi Mungu atuunganishe kwa ajili yake inshallah. Hivyo kidogo tu, anayekupenda anatuma salamu, salimie mama yako inshallah, japo anifahamu, siku moja atanifahamu. Umeona? Okay, inshallah. Na baba pia vile vile. Jengine, vipi nimesahau kuuliza, vipi shangazi yako wameamkaje? Umeona? Hii ni alama ya mwanaume ambaye anaanza kukupenda. Alafu kidogo tu akipata jambo zuri atakwambia, basi niliona tu mara nyingine anambia, bahati mbaya nilikuwa nimepigia bahati mbaya, lakini ndo nimetoka kazini kidogo, maana tuliitwa leo, kulikuwa kuna pension yetu au tulipewa mishahara kidogo, basi nikaona nipitie zile pesa, nikaona nizipeleke pale benki kuziwe, ili ajue pia upate kujua kwamba pia akaunti benki anayo. Huyu ni mwanaume mzuri sana. Huyu ni mwanaume mzuri sana. Na mara akija kwako anavaa nguo za kistaarabu na atakuelezea mengi. Mimi mambo ya maskani huwa sipendi sana. Sipendi, yani nataka kujionesha ni mstaarabu. Huyu mwanaume huyu amekupa thamani. Sasa huyu dili naye mfuatilie kwa umakini sana. Utaona ukimwambia chochote hachelewi. Yeye ndo anakuambia tusisubiri shetani kutuchezea, basi naomba uniite nije kwenu, naomba nitume wazee. Kila kitu yupo tayari na wewe, Ukimpata mtu kama huyu, fanya istikhara ndugu yangu, mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usione, maanake kuna baadhi ya wanawake, huyu mwanaume huyu mzima hajawahi hata kuniambia kitu, hata kuntaka. Basi na wewe unajishaua, hebu niambie umenipendea nini? Mwenyezi Mungu ashakuletea mtu anachunga heshima yako, usifumbue mlango wa shetani. Kuna wanaume wapo wala hawaathiriki na maasi kama hayo, hawaathiriki kabisa, wao wanapenda kheri. Sasa wewe unaanza kujishuku, huyu mbona hata haniambii kitu chochote, au hayuko sawa huyu baba, huyu yuko sawa, ila hana haraka, hapendi saa nyingine maasi. Wapo baadhi ya wanaume mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki wengi, anafanya kazi kwa bidii, yani ndoto yake anataka kumpata mwari amweke ndani ya aoe kisheria kabisa. Unakuta hata akisoma mara nyingine akagombana na wazazi wake, hajamaliza kusoma anataka kuoa. Kwa nini unataka kuoa we mwehu kiasi hiki? Una maisha gani? Husubiri umalize kusoma? Anakata tamaa kwa sababu kuna yale mambo yanamsumbua na ana hofu ya Allah. Sema mimi sitaki mama, ujana wangu ni uharibu mimi. Anaona anazidiwa, anaona anazidiwa na haipo tayari kufanya maasia yoyote yale. Wapo japo si mchezo mpaka uwapate wako. Kwa hiyo sambamba na hilo, ndugu yangu mwanamama, huo ni ushauri kwamba naomba uelewe tu, si kwamba kila mwanaume aliyokuchezea eti ni kweli kakupenda anaweza akaishi na wewe, hilo halipo. Na ndio maana ushahidi wa yote, na nyie ni mashahidi wa nafsi zenu, kila yule mwanamke ambaye ameziniwa, yani ndoa yake ilianza uchafu, mara nyingi ndoa hii ina vita sana ndani yake, ina vita vingi. Mara nyingine ukaambiwa ni hizo tamaa tu, lakini sikutarajia hata kuishi na wewe, yani bahati mbaya tu, sijui hata imekuwaje kuwaje. Huwa ni shida sana. Ndoa za kukamatia zina vurugu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ushauri wangu, ukimwona mwanaume anataka kufanyia machafu, muepuke. Umeshindwa kuepuka, umeteleza, usikubali ya kuoe, atakusumbua kwa kiasi kikubwa sana. Na wewe ukishapenda umependa moja kwa moja. Haya ni maneno ambayo nimeona niyaweke hakiba. Inawezekana mwanaume kabisa anasema lazima nikuambieni ili mushtuke, muongokewe, mimi langu mtaniombea dua. Unamkuta mwanaume anasema tena anakusema kwa wenziwe, yule binti yule hata mdomo hawezi kusafisha, lakini tamaa ikimshika anakufuata tena, anakufuata kwa maneno mengi, maneno mazuri na kupenda na hivi, lakini anakung'onga, humu hamna kitu, ananuka jasho kama nini, mwanamke atakuwa yule. Lakini atakavyokuja uso wake mweupe utafikiri Abubakar ni Siddiq, lakini anakuja kuchezea tu maskini, anasema sio type yangu, nioe nimpeleke wapi mzigo kama ule bwana, shepu yenyewe ndio iko vile. Lakini akija mbele yako hayo maneno anayoyapangilia, la ilaha illallah, wewe unasema hapa ndo nimempata bwana. Kwa hiyo tuwe wachunguzi wanawake, muwe na subira sana, ndoa zenu zipo mikononi mwenu. Usiwe tu umempenda mtu kwa sababu unasoma naye darasa moja, mnaonana kila saa, mnafanya ofisi moja kazini, hususan mabosi wenu. Bosi anampenda mke wake, bosi anampenda mke wake, ndio maana akamweka ndani. Hata we mwenyewe hujitizame, unamkuta mke wake mashallah, wanawake wanazidiana, ana mke mzuri. Dada yako ambaye ni mke wa bosi wako unamkuta mzuri, mrembo, mashallah. Unaifanya kazi huingii ndani, halafu bosi anakutaka, bosi anakutaka, we hujiulizi, hata kichwa chako akifikirii hivi mke wake hajamtosha. Alafu unasema labda bahati gani, tamaa tu. Mwenyewe bosi anasema hata hajasoma huyu. Ile tu kukufanya mtumwa peke yake inamtosha. Na utajiri wangu huyu mtu nishampokea, kaoshe masufuria kule, ndo nimuoe mimi. Lakini tamaa haina adabu. Mara nyingine akwambia mimi nitakusaidia kila kitu, usiwe na wasiwasi. Unajua bwana, we uko sawa, na we mwenyewe unajiona uko sawa, unaona bahati gani hii? Ndio maana mara ghafla unafukuzwa kazi ghafla. Baadhi ya matajiri wengine tabia zao ziko hivyo, anafanya uchafu anakufukuza kazi, ondoka hapa.
Ondoka hapa. Na alama ya mtu hakupendi pia hukutumia vibaya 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 vibaya. Kwa hiyo lazima ukhta, dada zangu, muwe makini sana, muwe na subira katika haya mambo, msiharibiwe ujana wenu, usichana wenu, msiwe kila leo mnatokwa na machozi. Manake wanawake wanalia muda mrefu, Januari mpaka Januari unamkuta mwanamke analia tu machozi kila leo. Mwanamke analia kwamba ameachwa kila leo. Wewe ni mtu wa kulia tu kila leo. Manake nyinyi mjijue, mwanamke akimpenda mtu hataki kumpenda wa pili yake, ni huyo huyo. Sasa hakikisha huyu ninayempenda, raha ya kupendana, tupendane wote, isiwe balance upande mmoja. Kuwa na subira, lakini subira njema. Unaye mama yako, unaye dada yako, washirikishe katika mambo yako, usiwe msiri, utaharibikiwa. Baadhi ya vijana guys wadanganyifu sana, utachezewa bure na form 4 yako na form 6 yako, mwisho utaenda kuuza vitumbua, hutovuka. Kuwa na subira. Anayekupenda japo ndo hamwataki watu hao, anaweza hata salamu asikutumie. Unaona tu hodi inagongwa ndani mwenu, hodi, naam, washenga wamekuja, wanani fulani kaja kuposa tena, wewe kifua mbele, sitaki hata kumuona. Unataka mtu mpaka ambaye hajaona uzuri wako, kakutongoza, kakuharibia, hana mpango na wewe, wewe ndo unamlazimisha. Tunamsubiri bwana harusi mpaka siku ya harusi, mtu anachelewa, anajivuta vuta, haamini kama anaoa balaa hili, yeye anakuona balaa. Lakini yule alokuja kupiga hodi mbele ya wazazi wako, mimi nimekuja namtaka mtu fulani, anauliza ushawahi kuongea naye? Sijawahi. Wewe huone ni fahari? Lazima ujiulize, huyu mwanaume mpaka amekuja ananitaka mimi, imekuwaje? Sasa hapo wazazi wachukue busara njema, wamuite, ukutanishwe naye, mujadiliane, uliona wapi, ilikuwa vipi. Hapo ndo mambo yanapoanzia. Ukimwona amekaa sawa sawa, na heshima zake, mpaka katoa kimasomaso wazee, anakutana na wewe, lakini zaidi ya salamu hata kukuambia lolote, aliona ni fitna. Amekuheshimu sana huyu, na huyo ni mtu. Umeona wapi leo kijana atuma tu washenga, taka nkaoe, taka nkaoe. Kwa hiyo inshallah tukome hapo, darsa iwe hiyo fupi hiyo, lakini anashauriwa ameaminiwa. Nimesema hivyo kwa sababu wadogo zangu wengi wa kike wanaingia mrama sana katika matatizo ya hapa na pale. Inshallah klipu hii wakumbushe nyuma, wakumbuke tu maneno ile ya mwanzo kwamba sio kila mwanaume anayekutamani au anayekutongoza eti amekupenda anaweza kuishi na wewe, au alofanya tendo na wewe kwamba eti amekupenda sana ataishi na wewe. Hili halipo, hili halipo. Ila mwanaume tambua, anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Kwa hiyo nirudie tena, ukimwona mwanaume ametembea na wewe usione kwamba sasa anaweza kuishi na wewe, hilo halipo. Narudia tena, roho za mwanaume hazikongi. Mwanaume anaweza kutembea na mwanamke mlemavu, na mwanamke chizi, na mwanamke mzee kikongwe, na mwanamke mwenye maradhi, na mwanamke anayejiuza, lakini hawezi kuoa mwanamke yoyote. Lazima akitaka kuoa, japo ni mhuni, hata mwanaume mhuni huwa anatafuta mwanamke aliotulia. Atauliza nyumba ile nitaka kuingia wametulia? Japo na uhuni wake hataki mhuni mwenzie, japo yeye mzinzi, lakini hataki mwanamke asiokuwa bikra. Anauliza yule mtoto mdogo hajaguswa bwana, lazima anauliza. Mwanaume anachagua, aangalie kama ataka mrefu, urefu anao, kama ataka mwenye umbile zuri, analo umbile zuri, tabia yake, nywele zake, koo yake, hana tamaa, amesoma shule kidogo. Anauliza sifa nyingi, sifa nyingi nzuri. Alafu yukoje mwanamke mwenyewe, hebu nimuone, sauti yake, miguu yake ikoje, hebu anachagua. Utafikiri ni mtu ambaye anachagua nyanya, akiona huyu ameenea, huyu, alafu bado pia anataka muonekano kwa wenzie. Ikitokea bahati ndugu zake wamemwona mwanamke, waambie mashallah, umepata kitu. Hii ndo Allah alivyotuumba, hii ndo Allah alivyotuumba. Sasa usione tu kila mwanaume aliyokuvamia useme mimi nishatakwa, Sasa hapa ni kuolewa. Si unaona alinifuata na magari. Anaweza kukufuata mara zote akakupigia simu, uko wapi? Mimi wewe mtoto tu hujatulia, nakupenda, roho yangu ipo kwako. Ukiona hivyo testosterone zimempanda, anataka tu kumwaga maji yake machafu ya uzinzi. Yakishaisha hapo, ungekuwa unajua anavyoilani nafsi yake, mimi natafuta nini kwanu kama mikojo hawa, niko na mke wangu. Siku mbili tatu ana block ile namba, anafutilia mbali, hataki mawasiliano na wewe. Imeenda siku akikukumbuka, anaanza meseji nzuri, bwana, umeiona hiyo pesa nilokurushia? Unajua mimi nina nia ya kukuoa, sema nilikuwa nimebanwa, nilikuwa nimesafiri kila siku. Basi hapo ashakuwa na tamaa. Kwa hiyo wewe itakuwa maisha yako ni kuziniwa tu. Sasa mtu kama huyo usikubali, so anaujeruhi moyo wako, anakutia tamaa. Kama halipo halipo tu. Wewe ni kumwambia mtu akija, bwana, mimi unasemaje? Mimi nakupenda na hivi, msikilize vizuri inshallah. Mwambie mapema, lakini taratibu ulizotumia sizo. Katoe taarifa nyumbani, kaka zangu akiniona unaniongelesha, unanitumia namba yangu kakupa nani? Maisha pia mwanaume anampenda mwanamke asojirahisisha, hilo ulijue. Inawezekana una uzuri lakini ukijirahisisha tu kidogo anaona hili bomu, pia hakutaki. Mwanaume huwa ajisifu kweli kweli akimpata mwanamke mgumu asojirahisisha. Kwa hiyo usiseme mimi bwana wakija posa hazikai, wananiona mimi mgumu, hivyo ndio vizuri, au hawakuwa sahihi. Kwa hiyo unakuta so kuna baadhi ya wanaume wao kazi yao wanataka kila mwanamke kumkashifu. Kwa hiyo unakuta sasa akija, mimi nakupenda, nakuambia hivi hivi, ehe, sasa naomba tupate chance basi tutoke tukae tukazungumze. Mbia hapana, hayo mambo hapana. Wewe kama kweli unanipenda njoo kwetu, kupo, njoo kwetu, wazazi wangu wakuone na hivi, nitajua kweli unanipenda. Kama kweli nataka kuoa atakuja, lakini kama hajakupenda, hiyo ndio njia rahisi. Hatokuja, utaona kapotea juu kwa juu. Huyo sio muoaji, kiwembe huyo. Audhu billahi, akae mbali na wewe asikuharibie maisha yako. Lakini kama ataka kuoa anaficha nini? Wewe nakwambia basi njoo nyumbani. Ndiyo, nitakuja nyumbani, lakini tukae kidogo, tuonane, tuzungumze. Si ushaniona we mpaka unataka kunioa? Bado unataka kuona nini? Chochote sheria inaruhusu. Ukija nyumbani inshallah kheri, nitakuvalia dira, utaniona mwili mzima, utaona miguu yangu na nywele inshallah nitakuonesha, na mikono, na kama nina kovu nitakuonesha. Lakini tukiwa ndani ya nyumba yetu, kama tutakuwa sebleni, ndani kuna wazazi wangu, kuna kaka zangu, umekuja kunihatibia, umekuja kuniposa, nikiona nami nimekukubali, basi tutatizama yale ambayo sharia inakuruhusu unione. Uso wangu utauona mashallah, sio uniambie kwenye simu basi sikiliza bwana, hebu nipigie picha nikuone ulivyo, toa nikabu kidogo, inakuja kidogo kidogo, bado sijaridhika. Unajua ni ibada. Watu hatari sana, na haya wanazo hata hawajasoma. Sasa unajua hapa tunapata thawabu dia, hupati dhambi. Hebu simama nione urefu wako, nipigie picha, lakini nyanyua shingo. Si vibaya hata ukijipiga picha fulani fulani hivi, unajua na wewe mwenyewe zuzu unaona mashallah, tena yule si mwalimu anafundisha pale, basi unajificha cha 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 cha, unajikashifu ovyo ovyo. Siku mbili zimetupwa kwenye mitandao, umedhalilishwa. Alafu unaanza kulia, unalia nini? Kwani ndio njia za uchumba hizo? Uchumba gani hata mama yako baba yako hawajui? Mwambie aje kwenu uone kama atafanya mchezo. Hawezi kufanya mchezo. Hawezi kufanya mchezo. Hakuna shortcut katika maisha, unajiharibia. Alafu ni vizuri, kwa nini usiwaulize waliokutangulia, dada zako, mama zako, haya mambo yanaenda vipi? Si mambo ya siri. Kuna mtu eti kaniambia ananipenda shuleni, mwalimu kaniambia ananipenda, peleka hii taarifa nyumbani, fulani kaniambia ananipenda. Kwa sasa anakupenda, anakupenda, amekufanya nini? Hajanifanya kitu, kaniambia tu. Basi wazazi wakikuona unafaa kuolewa na mtu alokuambia ni kadha, utaambia mwambie siku nyingine akikwambia mwambie aje nyumbani. Mwambie aje nyumbani. Sio mnajitokeza kama majini, mshajificha siku nyingi sasa Mmeona yamefika pabaya na mimba mshatiana, sasa twende nyumbani. Sasa wazazi hawakubali, unaanza sasa kubadilika. Sasa itakuwaje? Unatembea hata pakutia petroli upaoni, jua lako mvua yako. Kuwa na subira. Inshallah nikutakieni kheri. Naona naongea tu. Mwenyezi Mungu azitilie baraka na saha hizi, tujue hila za baadhi ya wanaume, lakini pia tuwajue na wanaume wastaarabu, bila kusahau kuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, letea alokuwa sahihi na mimi, ambaye sio sahihi na mimi anavishawishi akae mbali na mimi. Ninachokushauri tu cha mwisho, usikubali kusikiliza maneno ya mwanaume ambaye amekutamani hajakupenda, ukasema nina msimamo, sikuwahi kuyafanya haya, hatoniweza. La, huwezi kuhimili vishawishi vya mwanaume kwa sababu na ibilisi yumo. Yaani kuna baadhi ya wanawake wananichekesha maskini. Anakuja ananililia, shekhe, mimi nakuambia mimi siamini, kaniharibia usichana wangu yule. Nikamwambia nimekataa wanaume kibao, mimi yule nimeambiwa sijui kachanjia kwenye koa na dawa. Kwa hiyo akikwambia sio, umesikiliza somo, umelielewa, kishawishi ili usiende kwake. Kwa mtu anakusifu tu, nani asopenda kusifiwa? Nani asopenda kuambiwa anakupenda? Halafu useme eti kameza dawa. Maneno gani hayo? Hajameza dawa yoyote, isipokuwa umeingia kwenye timing. Huwezi ukasema eti naushika umeme na ushika mara moja tu hawezi kunirusha. System ni ile ile, sunna ni ile ile, ukishika tu umeme lazima ukuondoshe. Na wewe makhalaa rajulun wa mraa, hajakaapo mwanamke na mwanaume eti ajani karibu kabisa, katikati yao ni shetani. Huyu shetani naye anasaidia, imaanze kwa huyu au kwa huyu. Wewe ukienda pale, ngoja tu niwasikilize wanaume, mimi sijawahi kutongozwa wala kuongea na mwanaume na hofu, hebu ngoja nimsikilize kidogo, ataniambia nini. Akwambia nini, ndo unaondoka kidogo kidogo, mwisho afu na maneno mazuri hivi hivi tayari na mimba na usichana. Mwanaume gani atakupa thamani? Wewe sio mwanamke mwari. Unajua thamani ya mwanamke mwari wewe? Unajua thamani ya mwanamke mwari? Wapo watu wametunzwa majumba, wamenunuliwa magari kwa furaha ya mumewe kumkuta mwanamke mwari. Hata mimi nikimjua mwanamke yule ni mwari, kajitunza, kaolewa, mimi namwambia shikamoo, asante sana. Ni kibarua kikubwa na ni heshima kubwa, ni heshima ya hali ya juu sana. Sisi wanaume tunamheshimu mara 100 mwanamke mwari. Na nikuambie tu, kama we si mwari, heshima yako ni ndogo japo kwa mume wako. Kama umepitia hivyo, usikubali mwingine apitie. Onya, toa tahadhari kwa wanawake wenzio. Jitahidini kina dada, jitunzeni. Yoyote anayetaka kukuchezea hakupendi hata dakika, huamini. Siku moja utakuja kuwa na yakini na haya maneno ya Sheikh Othman. Inshallah Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akuhifadhini. Na kama ulithubutu mara moja kusikia kaseti hii, sema kuanzia leo basi khalas. Mimi najua watu wengi mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki, na mimi pia wanafuatilia sana vipindi vyangu na wananiombea dua na huniambia vimewatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi na mimi kwa sababu ni mwalimu nawafanya kama watoto wangu. Kwa hiyo nina imani wakifuatilia na hizi nasaha zangu, kama waliingia katika mawimbi hayo watarudi inshallah kheri. Lakini nami baba yenu msisahau kuniombea dua. Niseme wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.